Takwa la kwanza kwenye viwango vyetu huwa linazungumzia, linakuwa linatoa tafasiri ya misamiati ambayo inakuwa imetumika kwenye viwango husika. Tukumbuke kwamba tuna aina nyingi ya bidhaa za ujenzi. Sasa zinakuwa kuna baadhi ya misamiati inakuwa imetumika tofauti na inavyotumika kwenye sekta nyingine. Kwa hiyo miongoni mwa matakwa ambayo yanakuwa yanazungumzwa kwenye viwango hivi, especially hivi vya tunavyoongelea vya vigae au tiles ni misamiati. Lakini eneo lingine ambalo linazungumzwa kwenye viwango hivi ni namna gani ya kuainisha viwango vyenyewe vigae, kwa sababu vigae hivi vinakuwa vya aina tofauti, vinakuwa na grade tofauti, vinakuwa na ubora tofauti. Kwa hiyo kuna namna ya kuainisha viwango hivi, vigae viwe katika grade zipi na viwe na ubora upi, kwa sababu ubora ule ndo unaofanya vigae viwe katika grade tofauti. Ndio maana hata tunapokwenda sokoni tunakuta hivi vigae vinakuwa na gharama tofauti, ni kwa sababu tu ya ubora vinavyokuwa navyo. Lakini sehemu nyingine ambayo inazungumzwa kwenye viwango vinavyozungumzia vigae ni vipimo, kwamba vigae kama tunavyoviona vina vipimo tofauti. Kwa hiyo viwango hivi vinakuwa vinatuambia ni vipimo gani ambavyo kwa kiwango cha chini kabisa viweze kuzingatiwa katika uzalishaji wa vigae, kwa maana ya kwamba urefu, upana na mtukuko wake. Lakini sehemu nyingine ambayo huwa inakuwa tunaizungumzia kwenye viwango vyetu vya vigae ni namna gani kigae kinahitaji kuwa na ugumu wa kiasi gani. Yaani kwa sababu hivi vigae vinaenda kutumika kwenye sakafu na kwenye kuta kama tulivyoona, na sakafu zinabeba vitu vingi. Kwa hiyo viwango vile vinakuwa vinaweka matakwa ambayo yanakuwa yanaelezea kwamba hiki ni kiasi kidogo sana cha ugumu ambacho kigae kinapaswa kuwa nacho. Lakini pia kwa sababu matumizi yanakuwa tofauti, ina maana kwamba vigae vya ugumu wa kiasi hiki vinatakiwa vitumike sehemu fulani, na vigae vya ugumu wa tofauti nyingine vinatumika katika sehemu zingine pia. Kuna sehemu nyingine ambayo inakuwa inazungumzwa kwenye viwango hivi vinavyohusu vigae ni namna gani kigae kiweze kuhimili uzito bila kupasuka. Tunajua kwamba watu wanatumia gharama kubwa sana kununua vigae hivi, na baadhi ya vigae ni vina gharama kubwa sana, na kama tume experience unaona hata wakati wa usafirishaji unaweza ukanunua vigae halafu robo unapovifikisha site unakuta vimevunjika. Kwa hiyo kuna matakwa ambayo yanaelezea ugumu, ni vigae hivi viwe na ugumu kiasi gani, ili hata yule anayekuwa ananunua kupeleka site aweze kufikisha vigae vyake vikiwa salama. Lakini hata unapokuwa unavitumia kwenye majengo haya, kwa mfano kama kuna kitu kizito kikidondoka, basi ikiwa na uwezo wa kuhimili uzito fulani. Lakini kwenye viwango vya vigae pia, jambo lingine linalozungumzwa ni uimara wa kuzuia misuguano. Tunajua kwamba vinatumika kwenye sakafu na kwenye kuta, na kwenye sakafu ina maana kwamba watu wanapita, wanakuwa wanasugua. Tuna soli zetu za viatu tofauti, kuna soli zingine zinakuwa na vyuma chini, lakini unawezekana pia soli yako ikawa ina chemical, kuna sehemu umepita ikawa na kemikali, au kwenye kuta unaona kwamba tunakalia viti, vitu vinaweza vikabruza pia vigae ambavyo vimewekwa kwenye kuta. Kwa hiyo viwango hivi vinakuwa vinasema ni kwa kiasi gani kiwango kiwe na ubora wa kuweza kuzuia michubuko ya namna hiyo. Lakini sehemu nyingine ambayo inaongelewa kwa upande wa vigae kwenye viwango vinavyohusu vigae ni uwezo wa kuhimili kemikali. Kama nilivyotangulia kusema, kemikali ambazo zinaingizwa aidha na binadamu wakati wanapokuwa wanaingia au kemikali zinazotokana na matumizi. Sababu tunajua kwamba vigae hivi pia tunavitumia sehemu ambazo ni maabara au viwandani. Kwa hiyo kuna kemikali ambazo zinadondoka kwenye vigae. Kwa hiyo kuna matakwa pia ni kwa namna gani vigae hivi viweze kuhimili kemikali ambazo zinaweza zikadondoka. Lakini mahitaji mengine ambayo yanazungumzwa, matakwa mengine kwenye vigae ni namna gani kigae kiwa na uwezo, ni kiasi gani cha unyevunyevu kinaruhusiwa kigae kuruhusu. Sababu tunajua kwamba vinatumika kwenye sakafu na kwenye mabafu. Sasa in case kwamba kama kuna maji yanakuwa yanatoka ni chini, ni kwa kiasi gani kigae kiweze kuruhusu maji kupita. Kwa hiyo kunakuwa na limitation ya maji au unyevunyevu kuweza kupenya kigae husika. Kwa hiyo ni miongoni mwa matakwa ambayo yanazungumzwa kwenye viwango hivi. Lakini pia takwa lingine ambalo linazungumzwa kwenye viwango hivi ni kigae kuweza kuhimili mabadiliko ya hali ya hewa. Tunajua kwamba kuna sehemu zingine zinakuwa na ukungu na barafu. Sasa barafu na ukungu pia huwa zinaathiri majengo na maeneo mengine ambayo tunajenga. Sasa vigae pia vinakuwa na matakwa ambayo vinakuwa yanazungumzwa kwamba ni kwa kiasi gani vigae hivi viweze kuhimili hali ya hewa, mabadiliko ya hali ya hewa. So mabadiliko ya hali ya hewa yanahusisha na joto pia. Lakini pia viwango hivi kuna matakwa ambayo yanazungumza rangi. Kwa mfano kama ni kigae kimoja, kiwe na tofauti ya rangi kiasi gani kinaruhusiwa kigae hicho kutofautiana katika rangi. Lakini kwa sababu mara nyingi unaona kabisa kwamba kuna watu wananunua vigae vya aina moja, anaenda wakati anaenda kuweka kwenye sakafu au kwenye ukuta anakuta vinatofautiana rangi. Sasa kuna matakwa pia kwenye viwango vyetu vinasema kwamba ni kwa kiasi gani rangi inaruhusiwa kuwa tofauti kwenye vigae ambavyo vinakuwa na rangi ya aina moja. Lakini pia eneo lingine ambalo linakuwa linazungumzwa kwenye viwango vyetu vya vigae ni uzito kwa kiasi gani vigae vinaweza kuhimili. Kwa hiyo kuna uzito wa chini kabisa ambako vigae vinaruhusiwa kuhimili kulingana na gredi ya viwango vyenyewe. Kwa sababu tunajua kwamba kama nilivyotangulia kusema vinatumika katika mazingira tofauti. Kwa hiyo kuna aina tofauti ya vigae na uzito, kuzingatia uzito kama namna ambavyo mhandisi anakuwa amedesign, vinakuwa na matumizi pia tofauti.